Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Ah, kitambo. Mara mwisho wapi ile?
Mtoto mwana wapi Moshi?
Ile ilikuwa Kili Icon ile.
Yeah, Kili Icon niko vizuri.
Uko vizuri lakini. Hebu tuambie, umecheza ligi kuu, umecheza na championship.
Alhamdulillah.
Tuambie utofauti wa hizi sehemu mbili ni upi?
Utofauti hamna, utofauti ligi kuu inaonyesha, championship haionyeshi. Ila wachezaji wa ligi kuu, championship the same.
Wengi wanasema kwamba championship ndio ngumu zaidi kuliko ligi kuu, ni kweli?
Of course championship ni ngumu sana. Yaani mimi huko wenyewe I say. Championship ngumu.
Na nasikia wewe ndo star wa timu.
Kwenye timu mastaa wengi. Mastaa wengi.
Nasikia wewe ndo umeishika timu sana, profesa wewe, star wa timu wewe.
Hapana. Hapana, mimi sijashika timu, ni the way tu performance na vitu vingine vingine hivyo. Kwa unavyojivi keep expensive, watu wanakuchukulia hivyo. Yeah.
Ni kweli Mtenje ni expensive?
Ni expensive.
Kwa nini ni expensive?
Wewe unaonaje?
Mimi nakuuliza Mtenje.
Wewe una muda gani hujanipata? Umenipata leo tena kwa mitego.
Msimu ule ulioisha ndo mara ya mwisho.
Ni expensive, huwezi kuniona ovyo.
Kwa mtu akihitaji Mtenje ajipange.
Kwa sio kujipanga, kwa wanaita appointment eh? Yeah, appointment.
Apange appointment maalum.
Eh, apange appointment maalum tunaonana.
Sawa sawa. Hebu tuambie, kuna siku nilikusikia unasema kwamba unakwenda Geita Gold kuipandisha daraja timu ili msimu ujao shiriki ligi kuu. Mpaka sasa hivi nikiutazama ule msimamo ule, ndio timu ambayo ina pointi nyingi zaidi na ndio inaongoza msimamo. Ulifikiria nini na uliwaza nini kuongea kauli namna ile?
Unajua unaweza ukacheza ligi kuu kwa huna pesa. Mimi mpira ni biashara kwangu. Napokuja timu yote naonekea ila mezani naenda. Unaelewa? Geita Gold ni timu bora, timu nzuri na viongozi wazuri. Kwa hiyo wameweka mpunga, tumekuja tumefanya kazi, ila mission ya kwanza niliwaambia mimi nakuja huko naja kuipandisha timu. Mission 1. Mission 2 ni mimi mwenyewe kurudi ligi kuu, kwa sababu nikiangalia sasa hivi naona hamna udambu dambu, hamna eka eka, hamna boli limekuwa, yani limekuwa so lile ambalo nalijua mimi kama Mtenje akiwepo.
Unalijua wewe.
Nyie mnaenda kucheza na timu mnafungwa 6, timu gani mnafungwa 6, mnafungwa 5? Mimi nakuja mwenyewe huko.
Kwa kuna udambu udambu ligi kuu haupo kwa sababu wewe haupo.
Ile expendable akwambia I'm coming for you.
Okay.
Sasa I'm coming for them.
Wakina nani hao?
Au I'm coming for them.
Au wote? Kwa ajili yao.
Yes.
Mtenje, wengi waliamini kwamba wewe nafasi yako ni kiungo na sio mshambuliaji. Sasa ulivyosema unaipandisha timu daraja, maana yake ni kwamba unafunga sana na una huo uwezo?
Ishi kupandisha sio kwamba unafunga, una create nafasi, una create yani kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa labda ni msaada katika timu, goli linapopatikana wewe umechangia na nini. Hivyo
Kitu gani hasa unakimisi huku ligi kuu?
kitu ninachokimisi huku ligi kuu, I think maybe video tu.
Yaani uonyeshwe onyeshwe.
Yaani mchezaji mzuri na mchezaji mtamu unapoonekana mara kwa mara unafanya vitu tofauti tofauti, unakuwa viral, sio? Lakini sasa hivi ninavyoangalia viral hamna mchezaji yule kwamba kusema huyu ananipa burudani. Wakayo nisubiri mimi nitakuja kuwapa burudani.
Yaani vilabu vyote 16 bado hakuna ambaye anaenda viral.
Faisal labda.
Kidogo Faisal. Wengi kumekuwa kuna battle ya top assist sasa hivi, Allan Okello na Faisal Salum. Ukiona hapa nani bingwa wa assist?
Faisal.
Faisal Salum. Umeangalia vigezo gani?
Wewe mwangalie Faisal ana misimu mingapi? Okello ana misimu mingapi?
Ndio kwanza msimu wake.
Sasa lazima umpe legend, umpe heshima yake Faisal. Yes, mimi naenda na Faisal.
Kwa umeangalia legend hapo.
Anachukua Faisal. Sijaangalia tu legend, nimeangalia talent, nimeangalia discipline, nimeangalia nini tena?
Uzoefu.
Yes, kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Ukizitazama Simba na Yanga, Mtenje Albano, ni timu gani unadhani hapa naingia bila shida yote na ninacheza kikosi cha kwanza?
Zote.
Zote mbili kwa nafasi yako.
Zote mbili nacheza kwa nafasi yangu.
Kwa nini imekuwa rahisi kufikiria zote mbili?
Ni rahisi kwa sababu wanaokuja wanapata promo kuliko hata sisi ambao tupo. Lakini bila promo hamna mchezaji bana pale.
Hamna mchezaji yoyote.
Twende jingine, swali jingine, achana hizo timu. Nakusikiliza.
Sawa, tuambie sasa matamanio yako, matarajio yako ni yapi msimu ujao, kwa sababu ndio timu ambayo ina matumaini makubwa ya kucheza ligi kuu.
Mimi matarajio yangu kwanza ni kuiona Geita Gold inarudi ligi kuu. Yes, na matarajio yangu ikisharudi ligi kuu na mimi mwenyewe nakuwa nimerudi huko ligi kuu.
Ligi kuu.
Yes.
Wengi wanasema baada ya wewe kuwa champions
Usijali,
baada ya wewe kurudi championship ni kwamba unanivalisha kabisa.
Nakuvalisha pete mtoto. Si unajua warembo kama mrembo kama unakuwa hujaolewa inakuwaje?
Basi tayari. Unasema kwamba baada ya wewe kucheza championship ni kwamba sasa ule uprofesa kabaki nao Pacome peke yake. Unathibitisha hilo?
Hapana.
Profesa nchi hii ni nani sasa? Wewe au Pacome?
Profesa ni mimi. Si unaona niko huko championship lakini bado unanifuata tu. Kwa hiyo nani profesa? Profesa mimi.
Kwani ili uwe profesa utakuwa una vitu gani?
Uwe mtaalamu kwanza, jambo la kwanza.
Ndio kama Pacome mtaalamu.
Nyinyi mnampa profesa, mbona watu kibao wanafanya vizuri bwana katika nani wakina Fei hao, lakini nyewe mnavyomzungumzia Fei tofauti na mnazungumzia wakina nani sijui hapo. Alafu masuala commission watu ambao hawajui boli mimi sitaki bwana.
Pacome hajui boli.
Mimi sijui bwana, Faisal anajua boli.
Sasa ngoja nikuulize, kati ya Pacome na Fei, nani tumpe uprofesa?
Kati Pacome au profesa ni mimi peke yangu kusema la kweli.
Na Faisal.
Faisal anabaki kuwa Faisal, anabaki kuwa legend, anajua boli.
Si lazima wewe ndo captain wao, lazima kuwa kuna msaidizi.
Wewe utaenda kuwauliza wao sasa, ila mimi ni profesa.
Sasa ndo mwenyewe fundi.
Alafu usinigombanishe na watu.
Kwa hiyo profesa nchi hii tumsubiri Albano Mtenje.
I'm coming for them. I'm coming for them.
Hebu tuma salamu kwanza. Ni kama watu wanakusahau hivi.
Hawajanisahau. Mimi nipo, hawajanisahau.
Wamemisi zile fujo za Mtenje.
Yaani hawajamisi, wamemisi burudani. Yes, wamemisi burudani yangu kusema la kweli, kwa sababu mimi ni mtoaji burudani mashuhuri, mashuhuri, unajua mashuhuri.
Mchezaji star. Una kipuli hapa Mtenje.
Sio kipuli, mimi nimetoboa na matatu very soon.
Ndo
Sio sifa, lazima ujiweke kidogo expensive. Wewe mchezaji gani unakuwa mshamba mshamba bwana wewe?
wachezaji wengi
Mchezaji kwanza unanyoa ovyo, mchezaji uani uendi na wakati. Bora na fashion.
wanasemaga wachezaji wengi wanatoaga maoni kwenye kipindi kile timu za taifa zinavyoitwa, namna ya uvaaji ni kama wengi hawajajipata. Hebu wape funzo kidogo.
So hawajajipata, wajichanganye. Ngoja mimi sinarudi, mimi sinarudi.
Wakuite.
Nikirudi mimi nakia naenda national team. Kwa wasubiri, wasubiri mimi ni Mtenje Albano bin Jumani nikiwa na dressing kwa walivyo kambini.
Utatoa funzo huko. Utaenda kama nani?
I think wale sio kwa Bimaino sasa hapo.
Kobe Maino
Hapo naenda kimwana mitindo.
au nani? Unamuita Mtenje.
Albano.
Aya.